Vitu vyake.
Yaani kwanza Simba wamekubali vipi project ya Fadlu iachie? Ime work out, ni ngumu project kumachua kwa mwaka mmoja guys. Nimekuambia hivi, wametoa top scorer aliyekuwa na msimu wa kwanza, wametoa kipa bora aliyekuwa na msimu wa kwanza, top scorer.
Ilienda kucheza fainali ya shirikisho ya CAF, chote kama kinapururuka. Unaona mtu kama Jean Charles Ahoua, unamuona mtu kama Ngoma, golikipa namba 2, namba 3, 4 na 5 pale, unaangalia squad namba 9 aliyosimama, kama kikosi kizima kimeanza kupururuka na kama Simba wana reform upya club. Kwa kweli unaona ni njia sahihi ama wamewahi ama ni wakati sahihi wao kufanya ambacho wanakifanya kwa wakati huu?
Wazungu wanasema if kama haijavunjika usifix, kama haijapasuka usizibe, kama haijatoboka usizibe. Fadlu Davids hakukosea Simba, kaikuta nafasi ya tatu, kaipeleka title contender, kaikuta Simba inaachia ubingwa bado mechi nne tatu, lakini kaipeleka Simba mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Yes. Kaikuta Simba mwaka robo, kaiacha Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. We got. So maana yake Fadlu alifanyaje?
Alifanikiwa.
Yeah. Kipa Kamara alikuja kama backup baada ya kuumia Yakuba nini? Lagredi, Yakuba Lakredi, Yakub Lakredi. Kamara akaperform na akawa kipa bora wa msimu kwa sababu alipata clean sheets nyingi na ndio taratibu zetu zinataka hivyo. Kwa mara ya mwisho Simba kutoa kipa bora ilikuwa ni Manula 2021 huko ngapi sijui, zamani sana.
Ubora wao Simba.
Kwa hiyo manake aliimprove pia viwango vya wachezaji kwa sababu kutoka kipa akaja ghafla mpaka akaenda kuwa kipa bora, manake ulikuwa vizuri. Asante. Namba 2 Shomari alikuwepo.
Ndio.
Namba 3 alikuwepo Shabalala. Alikuwa anacheza Abdurazak mara nyingi na Che Malone Fondoh.
Ndio.
Namba 6 Kagoma ambaye watu wengi hawakumtarajia kufanya vyema lakini aliimprove kwa sababu alimweka nje Agustini Okejepha.
Ndio. Ndio.
MVP Nigeria huyo. Si ndio?
Tunakumbuka kumbukumbu.
Fabrice Luamba Ngoma ambaye watu wengi waliamini msimu ule asingecheza kwa sababu aliletwa mtu mmoja anaitwa Mavambo. Hatari sana mtu huyo. Fernandez.
Fernandez.
Sawa eh? Lakini akawashangaza Fabrice, experience ya kutosha, akaperform tena, alikuwa kiongozi kivuli Simba.
Ndio.
Mpaka mechi za kimataifa wakizingua na calmness yake na nini. Namba 8 hiyo.
Ndio.
7 alikuwa anacheza Kibu, aka step up kweli kweli, michuano ya kimataifa sio masiara.
Ndio.
Kwa anafunga magoli muhimu sana kwa Simba. Lakini 9 alikuwa anacheza Ateba au Steven Desenini Mukwala.
Mukwala.
Namba 10 Jean Charles Ahoua, kiungo mpya kabisa katika historia ya ligi yetu, hajawahi kutoka mtu kutoka nje. Katika historia ya ligi yetu hajawahi mtu kutoka nje, kiungo mshambuliaji akaenda kuwa top scorer mwaka huo huo, top scorer na akawa na best contributor na assist za kutosha. Kafanya hivyo Jean Charles Ahoua ambaye mpaka mechi ya fainali Simba wenyewe mashabiki hawamtaki.
Lakini kwa kumbukumbu zako haijawahi.
Haijawahi, sio kumbukumbu. Mtajie wewe mchezaji gani alitoka kiungo akaja Tanzania akawa top scorer na assist nyingi lini kutokea nchi hii? Wa kwanza Jean Charles Ahoua, afu Simba wampendi. Nchi na mambo ya ajabu hii.
Na ni scorer na assist nyingi.
Best contributor kwenye ligi yetu. Hamna mchezaji alioshiriki idadi ya magoli mengi katika kuassist na magoli kama yeye, hamna msimu wa jana. Nyinyi mpira mnaangalia wapi?
Aziz Ki mwenyewe hakufikia ubora huo.
Upi?
Wa Jean Ahoua.
Aziz Ki mwaka jana sikashuka, afu Aziz Ki msimu wa kwanza alistruggle, Faisal alikuwa anacheza. Alikuwa anaingia sub. Jamani, mnaangalia mpira wapi?
Jicho lako la tofauti sana.
Lale, mnalala usiku. Unajua mnalala, rais halali, nyinyi mnalala nani? Namba 11 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Elia Mpanzu nini?
Kibisawala.
Kibisawala. Baada ya kufeli mtu mmoja alikuwa anaitwa Joshua nini?
Mutale.
Sasa benchi la ufundi alipo.
Alipo.
Kamara mgonjwa.
Ndio.
Abdurazak mgonjwa. Che Malone kaondoka.
Ndio.
Captain mwenyewe kauzwa. Sijui kaondoka. Kawakataa, sijui wamekataana, wameshindwana.
Uliisha, kaondoka.
Sijui hiyo kaenda upande wa pili. Kagoma sio yule.
Sio mwaka jana.
Performance yake. Yes. Fabrice hayupo.
Fabrice ndio.
Luamba Ngoma.
Kwa sababu tunasema uliisha.
Mavambo backup yake haipo.
Mavambo ndio aloelea.
Okejepha backup ya Kagoma hayupo.
Ndio.
Dese Mukwala hayupo. Ateba hayupo. Jean Charles Ahoua hayupo. Elia Mpanzu chali. Kibu Dennis Kiwango chake cha Elia Mpanzu ndio hicho mwaka jana jamani.
Chali kwa maana gani?
Tunaongelea mpira hapa au ni kejeli?
Hamna.
Ndio kile kiwango chake Baraka Elia Mpanzu.
So yule ambaye ulimuona dhidi ya Al Masry.
Thank you very much. Kibu Dennis ni yule tena?
Kibu Dennis sio yule ambao ulimuona michuano ya CAF msimu uliopita.
Sasa hiyo timu yenyewe tunayoongelea hapa iliyoleta improvement kwa Simba tofauti na misimu mitatu ya nyuma yote haipo. Alafu hii timu yenyewe ilikuwa mpya ya mwaka jana mpaka benchi la ufundi, yaani vyote vyenyewe vilikuwa vipya. Sasa najiuliza, je, Steven Barker ambaye tunaamini ni kocha ambaye anaweza kufanya kitu kidogo kikawa kikubwa, kitu ambacho hamjakitarajia kikatarajiwa, kitu ambacho kilikuwa cha kawaida kikawa kikubwa na kikapata mafanikio. Ndio maana aliweza kuitoa Stellenbosch kutoka daraja la kwanza kuja ligi kuu ikaishia nafasi ya sita, lakini imecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya hawa hawa Simba. We good?
Ndio.
Si ndio? Stellenbosch. Lakini sio hapo tu, amebeba makombe ya ndani haya mawili ya MTN.
Sasa
Kwa maana yake ni kocha ambaye ukimpa nafasi, usipoishi kwenye matarajio yenu ya vivuli, anakuja kukupa kitu baadaye kikubwa.
Kimpa project.
Thank you. Haya, Simba iko tayari kuvumilia project kwa muda gani? Kwa sababu project zote zilizo work out, project zote zilizo
fanya kazi zilizofanikiwa.
Jurgen Klopp Liverpool kutoka miaka 1990 kubeba ubingwa wa ligi mpaka wakaja kubeba 2019. Tunakubaliana hapo?
Ndio. Alikaa miaka 4.
Alikaa miezi 44 bila kombe lolote, akaanza na UEFA baada ya miezi 44 kama miaka mitatu na nusu, lakini baada ya ule msimu wa nne wa ligi ndo akabeba 2019. Lakini awali alikaa miezi 44 akaanda hawa kina Salah ambao walifeli Uingereza hapo hapo Chelsea, akawaandaa wale miezi 44 wakabeba UEFA, wakabeba ligi msimu uliofuata. Project hata Arne Slot mwaka jana akapitia kivuli project ya nani? Jurgen. Lakini project inaelekea mwishoni, jua la jioni Chali ndo ile ndugu yako sasa Folz kataka kuileta project yake ndani ya project za watu.
Sasa andae. Inabidi andae
Narudia kila siku, unakunywa soda zile nyeusi zile zenye gesi, huku unaitingisha, itakutokea puani. Folz ndo alichokifanya. Wewe Nabi kashaandaa kila kitu, hao wataja wote wapo kina sijui Baka, sijui Dickson, Bakari, sijui Mudathiri, Mzize na wote hao wote wapo wote wote kabisa, nyama mpya.
Wako fresh kabisa.
Wewe unaenda unahangaika, wewe unamletea mtu sijui Andabwile sijui. Wewe unaleta makorokoro ya nini? Makorokoro muda ule. Wewe pita na upepo. Kaja Gamondi kapita nao huu. Na alikuwa hana striker kama Mayele. Kamtumia Aziz Ki kwa top scorer.
Project ile ile.
Ile ile kanyatia. Alichokifanya yeye aliingia na Pacome mpya, Maxi mpya na Yao Kouassi. Huo mwaka Hana Fiston Kalala.
Na ana Mayele. Na kaenda robo finali. Kabingwa.
Na kazulumiwa yeye. Ile na Mamelodi Sundowns kazulumiwa yeye. Mwaka uliofuata akamwambia mjaribu project yako. Hii hapa. Wewe project mpya soma siara. Kaja Ramo akamwambia mimi bwana hapa naongeza speed tu. Oh, kapita nayo. Watu wakamuona kachukuliwa. Kaja Hamdi akasema mimi ndugu zangu simpo ndo nyenye na mimi napita na nyenye.
Kumaliza
Ka huyu sasa Folz, oh mimi unajua nataka nilete kitu kipya yale pale. Mara Asinki, mara sijui Barazani, mara sijui Sebule, we.
Timu ikampalia.
Of course.
Kwa hiyo walichokosea kocha wa Simba aliyekuja
Hajakosea Steve Barker. Yule nyamichoro.
Kabla ya Steve Barker.
Nyamichoro. Yule kaivuruga Simba yule uje. Ah, wa nini? Kwa nini?
Akaleta vitu vyake.
Yaani kwanza Simba wamekubali vipi project ya Fadu iachie? Ime work out ni ngumu project kumachua kwa mwaka mmoja guys. Nimekuambia hivi, wametoa top scorer aliyekuwa na msimu wa kwanza Wametoa kipa bora aliyekuwa na msimu wa kwanza, top scorer mara ya mwisho Simba 2023 Ntibazonkiza alifungana na Mayele. Kipa bora nimewambia ni 2021 huko sijui 20 Manula, tushasahau. Kaitoa Simba, Yanga inabeba ubingwa bado mechi 4 5, wameenda mpaka mechi ya mwisho to to to. Kaitoa Simba mwaka robo, kaipeleka fainali kombe la shirikisho. Wewe hawa nyota unawaachiaje? Yani Ngoma kaondokaje? Yani Che Malone Fondoh shida nini?
Anachoma sana.
Ana?
Anachoma back pass.
Hao waliobaki?
Wapinzani.
Hao waliobaki?
Timu ana makosa ya basic.
Hao waliobaki? Watu watawa wasogelee wapigia huku Magomeni huku. Kane! Si uliona Mtibwa? Masiara ni ndio. Huyo Masiara hivi wakati Kamara anaumia. Sorry, wakati anaumia Yakuba Lakred. Simleta backup ya Kamara haraka sana. Si ndio? Shida ambayo ilionekana baada ya Kamara kuumia, Simba walidelay kufanya usajili kwa nini? Ndugu zetu nauliza, yani walichelewa wapi yani? Yaani kipa unachukulia poa, uongo? Unazo beki za kuzuia Mligo. Yaani wewe utoe nahodha beki bora namba 3 nchi hii miaka 8 mfululizo Shabalala, alafu utegemee Mligo. Yaani Mligo ana potential. Simba inahitaji potential, inahitaji red made. Simba ilipofika inahitaji red made au inahitaji potential? Kitu ambacho kiko tayari. Simba ni kubwa, top 5 Afrika. Al Ahly anaajiri nani potential? Anafuata mtu Ulaya. Percy Tau huyo alitoka Brighton.
Haya ishakuwa full product.
Trezeguet.
Kamrudisha.
Mama Shu. Yeye anafanya hii. Ah, wale. Ah, kwanza hapo Zanzibar mcheze. Naishia hapa kwa sasa kwanza.
Bwana JUSTINE KESSY.